Moja kwa moja. Baada ya mkasa mkubwa wa moto eneo la Embakasi Alhamisi usiku, kiwango cha madhara na hasara inayotokana na mkasa huo kimeanza kudhihirika na wadau mbalimbali, haswa wakazi.
Na serikali imeomba Wakenya kutoa michango yao katika hazina inayokusudiwa kuwafaa waathiriwa wa mkasa wa moto wa Embakasi.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema kwamba serikali imeanza mpango wa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross ili kuwapa hifadhi na kodi ya nyumba ya miezi miwili wote walioathiriwa.
Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na simulizi hiyo.
Mwendo wa saa 5 usiku Alhamisi, mlipuko huu ulitetemesha eneo la Embakasi na viunga vyake. Kamsa ikahanikiza hewa katika kiunga hiki cha jiji la Nairobi. Na ilipofika Ijumaa asubuhi, taswira ya kutamausha ilionekana, ukali wa moto ukileta hasara kubwa iliyobadilisha umbo la mitaa ya Embakasi jijini Nairobi. Sura ya vitongoji vya miradi na mitaa ya Nyayo si sehemu ya kukaa tena, kufuatia uharibifu kwenye makazi na vyanzo vya kutegea uchumi. Kwa kumaka, mwathiriwa huyu anakagua kilichobakia kwake.
Hii ndio store ya Baraka, imechomeka, kila kitu kimeharibika.
So wakati nilitoka kwa nyumba kweli nilisikia, but nilipofika kwa gate ilikuwa inatoka na mngurumo wa juu sana, which means ilikuwa imetoboka shimo kubwa. So sisi tukatoka hapo tukaanza kuambia watu watoke kwa manyumba.
Mlipuko katika kituo cha gesi cha Embakasi ulikuwa na uzito wa kuinua magari hadi juu ya ghorofa, kuyavunja-vunja vipande, huku vipuri vya motokaa vikiachwa hapa kule. Makazi yaliporomoka na kugeuzwa majivu, majengo mengine yakioteshwa nyufa. Halaiki ya waathiriwa walipomwona msemaji wa serikali Isaac Mwaura walijikusanya mbele yake angalau waone serikali itawasaidia vipi.
We are asking anybody who is injured to come out because there is support. Like medication will be zero rated, it will be free. So please, if you are injured, like my brother Chelule here, go to hospital.
We want to see who it is we can help with the temporary accommodation. We're looking at a community center, a social hall, where we can work together with the Red Cross and the national government agencies to be able to deliver that.
Serikali kuu sasa imetangaza mchakato wa kukusanya takwimu za walioathiriwa na mali iliyoharibiwa ili kushughulikiwa. Laban Shaban, NTV.